Sijui mnahitaji mafanikio ya aina gani, maana mimi najua ukishakuwa kocha, kwanza kufanikiwa kuwa kocha tayari ni mafanikio. Umeelewa? Kufanikiwa kuwa kocha wa timu moja kwa moja, ni kuwa kocha mkuu ni mafanikio. Vincent Kompany anaishusha ligi, anaishusha timu ya England ligi, anachukuliwa na Bayern. Na timu Bayern ni timu ambayo ina pressure kubwa sana, si ndio? Ina mashabiki wengi sana, ni kioo cha ligi ya Ujerumani. Umeelewa? Lakini Vincent Kompany akaipewa wakati ametoka kushusha timu ligi, si ndio? Sasa hivi amechukua kombe la ligi, si ndio? Amefika nadhani kwenye robo finali kama sikosei, kama sio nusu finali ya Club World Cup, si ndio? Huyo ni Vincent Kompany ambaye alikuwa hana mafanikio, si ndio? Mfano mzuri ni hapa Tanzania, Simba walikuwa na Didier Gomes da Rosa. Alitoka wapi kuja Simba? Wewe unajua Didier Gomes alitoka timu gani? Alikuwa hana timu. Yule ametoka masomoni moja kwa moja, anachukuliwa na Simba Sports Club. Lakini ilikuwaje? Je, Simba haikufanya vizuri? Simba si alichukua ubingwa wa ligi? Simba si alifika robo finali michuano ya kimataifa? Kuwa na kocha ambaye hana mafanikio haimaanishi kwamba ni kocha mbaya. Yule kocha Romain Folz ni kocha ambaye ametoka kuwa kocha msaidizi. Amewahi kuwa kocha msaidizi Mamelodi, si ndio? Mohamed Nabi amekuja Yanga hana mafanikio, anatoka Al Merrikh kwa kufukuzwa, si ndio? Gamondi amekuja Yanga hana mafanikio. Sasa kama huyu Romain Folz amekuja bila mafanikio, sisi Young Africans tutampa mafanikio.
Ukiangalia na sajili ambazo zilishafanyika Young Africans, tuanzie kwa kocha ambaye ataongoza mapambano ya msimu 25-26, Romain Folz. Ukiangalia ni kocha ambaye profile yake ni nzuri lakini hana mafanikio. Hiyo ni sahihi kuivusha Young Africans katika michuano mikubwa ya Afrika?
Sijui mnahitaji mafanikio ya aina gani, maana mimi najua ukishakuwa kocha, kwanza kufanikiwa kuwa kocha tayari ni mafanikio. Umeelewa? Kufanikiwa kuwa kocha wa timu moja kwa moja, ni kuwa kocha mkuu ni mafanikio. Vincent Kompany anaishusha ligi, anaishusha timu ya England ligi, anachukuliwa na Bayern. Na timu Bayern ni timu ambayo ina pressure kubwa sana, si ndio? Ina mashabiki wengi sana, ni kioo cha ligi ya Ujerumani. Umeelewa? Lakini Vincent Kompany akaipewa wakati ametoka kushusha timu ligi, si ndio? Sasa hivi amechukua kombe la ligi, si ndio? Amefika nadhani kwenye robo finali kama sikosei, kama sio nusu finali ya Club World Cup, si ndio? Huyo ni Vincent Kompany ambaye alikuwa hana mafanikio, si ndio? Mfano mzuri ni hapa Tanzania, Simba walikuwa na Didier Gomes da Rosa. Alitoka wapi kuja Simba? Wewe unajua Didier Gomes alitoka timu gani? Alikuwa hana timu. Yule ametoka masomoni moja kwa moja, anachukuliwa na Simba Sports Club. Lakini ilikuwaje? Je, Simba haikufanya vizuri? Simba si alichukua ubingwa wa ligi? Simba si alifika robo finali michuano ya kimataifa? Kuwa na kocha ambaye hana mafanikio haimaanishi kwamba ni kocha mbaya. Yule kocha Romain Folz ni kocha ambaye ametoka kuwa kocha msaidizi. Amewahi kuwa kocha msaidizi Mamelodi, si ndio? Mohamed Nabi amekuja Yanga hana mafanikio, anatoka Al Merrikh kwa kufukuzwa, si ndio? Gamondi amekuja Yanga hana mafanikio. Sasa kama huyu Romain Folz amekuja bila mafanikio, sisi Young Africans tutampa mafanikio.
Young Africans.
Yes.
Ukiangalia licha ya uzoefu wa kocha Fadlu Davids, inaweza ikawa ni faida sana kwa wekundu wa Msimbazi, huenda na Singida Black Stars kwa makocha wake kuwa wazoefu, tukiacha Ibenge na Romain Folz.
Mimi nadhani mpira una kategori mbili. Mpira una historia na una uhalisia. Historia mara nyingi inakuwa, tuchukulie mfano Al Ahly. Al Ahly mara nyingi anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kutokana na historia. Lakini ukija kwenye kategori nyingine inakuwa inamkataa performance ya uhalisia, uhalisia wa performance sometimes inamkataa. Hata Real Madrid historia inakuwa inambeba, lakini uhalisia unakuwa unamkataa, si ndio? Lakini wanapokuja kukutana, tuseme Real Madrid alivyokutana na the Gunners Arsenal, historia na uhalisia wa performance vyote vilikuwa vinamkataa Madrid.
Madrid katika historia hana historia ya kumfunga Arsenal. Miaka yote anayokutana na Arsenal. Performance pia ilikuwa inamkataa Real Madrid mbele ya Arsenal. Kwa hiyo sasa uzoefu wa kocha Fadlu na kocha Gamondi sasa hivi si ndio amemchukua Singida, ni vitu viwili tofauti. Mfumo ndio unaoenda kuzungumza. Watu wengi walisema Young Africans kwenye msimu ulioisha alibadilisha sana makocha, lakini ndio bingwa, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu duniani kote, kwamba unabadilisha makocha katikati ya msimu, msimu ukiwa unaendelea, na unakuja unapata consistency ya wachezaji inakubeba, unatoa mataji yote. Kwa hiyo mimi nadhani ni vile watakavyozichanga karata zao, si ndio? Gamondi ameondoka Young Africans, amekutana na Fadlu mara moja nadhani, na Fadlu hajamfunga kama sikosei. Kwa hiyo kumbe historia inaweza ikambeba Gamondi na performance sasa atakayoenda kuitengeneza ya wachezaji kwenye kikosi cha Singida inaweza ikawa ni favorite kwake, ikaenda kumsumbua Fadlu. Au Fadlu uzoefu alionao, akiingia na uzoefu peke yake ni vitu ambavyo vitakavyomkosti, kwa sababu watu sasa hivi hawategemei uzoefu tu, wanategemea uzoefu, performance na hata historia.
Hao makocha wawili uliowataja kwenye ligi ya NBC wamekaa kwa muda, ina maana kwamba unaijua ligi vizuri. Ila tukimtaja Romain Folz, ligi bado ndo ameingia sasa, ni mgeni. Tukimtaja pia Ibenge ni mgeni katika ligi hii. Hii itaweza kuwaletea athari katika msimu 25 26 au makocha wawili wa Young Africans pamoja na Azam.
Ibenge ameshakutana na Simba kwenye michuano ya kimataifa, anaijua Simba. Ibenge ameshakutana na Young Africans, anaijua Young Africans, ila hajui mbinu za hawa walimu wote. Amekutana na Yanga kama Yanga, hajakutana na hawa walimu wote, so Fadlu, so Romain Folz. Kwa hiyo sasa yeye ndo anayeenda kuumiza kichwa zaidi kuliko hawa Young Africans na walimu wao watakavyoumiza kichwa. Mwalimu wa Yanga atawafundisha wachezaji wake kwenye viwanja vya mazoezi, ataingiza mfumo wake. Yeye hataumiza kichwa kiasi kwamba ashindwe kuingia mbele ya Ibenge. Lakini Ibenge ataumiza kichwa aingie vipi kumkabili Romain Folz kutokana na approach ambayo amekuja nayo Young Africans, kwa sababu yeye anaujua mfumo tofauti wa Young Africans ambao amekutana naye akiwa na Gamondi au akiwa na yule aliyeondoka anaitwa nani? Miloud Hamdi. Kwa hiyo mimi nadhani Ibenge ndo atakayeumiza kichwa zaidi kuliko hawa walimu wawili pale watakapokuwa wanakabiliana kwenye mechi.
Shukrani sana Elisa.
Asante sana.